Kwa majina ni Charles Mugo, na leo nimebahatika zaidi kukutana na mwandishi kwa jina Alvine Amuhaya. Moja kwa moja nataka tuangazie mahojiano kati yangu na mwandishi Alvine Amuhaya. Nashukuru Bwana Alvine Amuhaya, asante sana kwa wakati wako.
Naam, nashukuru.
Ningependa kukuuliza masomo yako ya chuo kikuu, umesomea chuo kipi?
Mimi nimesomea chuo kikuu cha Masinde Muliro tawi la Kaimosi.
Kaimosi. Anasema kwamba amesomea katika chuo kikuu cha Kaimosi. Kumbuka yeye ni mwandishi. Alvin, nimekuwa nikiangazia kitabu chako kwa jina Bahati Yangu. Je, nini kilikushinikiza kuandika kitabu hiki?
Jambo la kwanza ambalo lilifanya kuweza kuja na riwaya Bahati Yangu ni msisimko ambao nilikuwa nao nikiwa katika utafiti ama nikiendeleza masomo yangu ya chuoni. Kwa hivyo watu wengi wamekuwa wakiniuliza mbona Bahati Yangu ni ile tu, ni kipaji ambacho nilikuwa nacho na nikaweza kupata kindoto riwaya ambayo nitaiandika itakuwa inaitwa Bahati Yangu.
Naam. Naam.
Na hivyo ni utafiti ambao nimefanya, kwa maana kila mtu ana njia yake ya kujipa riziki. Kwa hivyo nikaona tukuje na niboreshe kitabu fulani kwa kutumia kipaji ambacho niko nacho, ili niweze kuja na kitabu ambacho kitapendwa na kufurahiwa na wengi.
Naam, na nimekuwa nikiangazia kitabu chako Bahati Yangu. Hivyo ni maudhui yepi ambayo kiduchu tu, unajua sitaki uzungumze mengi kwa sababu tukizungumza kila kitu tutapoteza umantiki wake. Kwa kiduchu tu, ni baadhi ya maudhui ambayo umeangazia hapa ni yepi kwa kiduchu?
Naam, nashukuru sana. Maudhui yapo mengi, lakini kwa kiduchu nitaongelea kuhusu maudhui ya umaskini.
Naam.
Alafu kuna pale maudhui pia ya utabaka.
Naam.
Kuna maudhui mengine ambayo si kawaida ambayo nimekuja na utafiti nayo kuhusu riwaya yangu ambayo nitasema ni maudhui ya kutaka kujipandisha.
Naam. Naam.
Sijakuja na jina maalum, lakini tutajua kitu.
Nashukuru Alvin. Ningependa kuuliza swali lingine ambalo linahusiana na upatikanaji wa kitabu chako. Je, Alvin, kitabu chako kimo madukani?
Naam, kitabu kipo kwa baadhi ya maduka.
Naam.
Siwezi sema kipo kila mahali, lakini kwa maduka mengi ya hapa nchini riwaya Bahati Yangu inapatikana.
Naam. Naam.
Lakini itakuwa vizuri nieleze msikilizaji kuwa ni vizuri ajiri maduka au maduka ya Tuskys.
Naam.
Hapo ndipo utaweza kupata riwaya hii ya Bahati Yangu. Vile vile ukitufuatilia kwa YouTube channel utaweza kujinyakulia nakala yako.
Naam. Hivyo amezungumzia kuhusu YouTube channel. Ningependa kukuuliza jina la YouTube channel yako ni ipi, na ungependa kuwashauri watu ambao wanawafuata katika mitandao, ujumbe wako ni upi? Tupe jina la YouTube channel na mambo ambayo unaangazia pale.
Naam, YouTube channel yangu inaitwa Alvine Amuhaya. Alafu katika hii YouTube kuna video tu kadha wa kadha ambazo nimezipachika pale, zinaelezea kuhusu riwaya ya Bahati Yangu na ulingo katika uandishi. Maana huu ndio mwanzo wa ukoko kuanika maua.
Nashukuru. Hivyo kwamba Alvin ana YouTube channel kwa jina Alvine Amuhaya, na ningeomba kwamba nyinyi nyote ambao mnatazama mwende katika YouTube, muandike Alvine Amuhaya, muangalie matili ambayo unaweka katika YouTube. Na labda swali la mwisho kwako Alvin. Je, hiki ni kitabu chako cha mwisho ambacho unachapisha ama una miswada mingine ambayo umetayarisha?
Naam, nashukuru sana. Siwezi sema ni kitabu cha mwisho.
Naam.
Kwanza nimesema ni mwanzo tu, lakini itakuwa vizuri sana nitaweza kushirikiana na wengine na tutaweza kushirikiana zaidi katika ulingo wa uchapishaji na uandishi. Kwa hivyo si kitabu cha hiki ni cha kwanza tu, lakini tutarajie mengi mazuri majaliwa.
Nashukuru sana kwa muda wako Bwana Alvine Amuhaya.
Mimi kama mwelekezi wa Swahili Stadia TV ningependa kuwaaga na kwamba nimeshukuru kwa muda ambao Alvine ametupa, na hadi wakati mwingine, asanteni.
Hujambo na karibu mtazamaji wa Swahili Stadia TV. Mimi ni mwalimu wako Bi Winnie Makena na ningetaka sana kukukaribisha kwenye Swahili Stadia TV. Mimi kama mwalimu umenisaidia katika marejeleo na pia katika kufanya utafiti wangu wa sarufi. Ili kupata video zetu punde tu zinapotokea, bonyeza kengele. Asante.